Katika kukabiliana na changamoto za usafi wa mazingira, wanafunzi wa kitivo cha mawasiliano kwa umma mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM wameweza kugawa vifaa vya kufanyia usafi kwa mamalishe na babalishe mbalimbali vyenye thamani ya shilingi 250,000. Akizungumza katika zoezi la ukabidhi wa vifaa hivyo, katibu wa mradi wa uhamasishaji Rashid Mtagaluka ameeleza lengo la msaada huo ni kuhamasisha shughuli za usafi wa mazingira katika maeneo yanayozunguka chuo hicho ili kuepukana na magonjwa mbalimbali ya mlipuko.
Kukutana zaidi ya wanafunzi 50 katika kundi letu, tumeweza kufanikiwa kugawa vifaa hivi kwa wanajamii wanaoizunguka Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro kwa upande mmoja, lakini pia ndani ya majengo ya Chuo Kikuu cha Uislamu kwa upande wa pili. Tu sisi wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro, idara ya sanaa ya mawasiliano ya umma, ni kwamba swala la usafi ni swala la kila mmoja. Swala la usafi alihitaji usukumwe, swala la usafi linafanya jamii kuimarika. Ukiwa mtu mwenye usafi, basi ujue kwamba unaiweka afya yako wewe binafsi pamoja na afya ya jamii.
Sana ambao mmeuonyesha ndani ya mtaa wangu wa Bima au katika chuo hiki cha MUM tangu kianze, naweza kukiri kwamba zoezi hili ni mara ya kwanza kufanyika, na kulingana na mazingira tulionayo ya hali ya hewa ambayo na mvua ambazo zitakazokuwa zinaendelea kunyesha, mmeonyesha mfano mzuri kwamba ni namna gani tunaweza kupingana na magonjwa ya mlipuko. Kwa sababu hiyo ninawashukuruni sana, nyinyi mmekuwa mfano wa kuigwa na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kwa upande wa baadhi ya wanufaika wa msaada huo, wameeleza matarajio yao katika suala la kutunza mazingira, huku wakishukuru wanafunzi hao na uongozi wa chuo hicho kwa msaada waliopata.
Mimi siku zote na mimi huwa nawategemea nyie mnapokuwa likizo, wanasubirieni kwa hamu. Nafikiri na nyie mnapokuwa huko likizo mnanikumbuka mie. Kwa hiyo nashukuru sana. Asanteni sana. Hizi nashukuru nitazitumia kwa ajili ya afya, sababu bila kuwa na vifaa kama hivi inabidi nisifanye kazi hapa.
Ka ofisi kangu kadogo tu, yani maana maanisha kigenge ambacho nawahudumia wanafunzi kwa njia mbalimbali, ninawalisha kwa njia ya matunda, mboga mboga. Nashukuru kwa niaba ya wafanyabiashara wenzangu, ninawashukuru sana kwa kunifuatia kifaa ambacho kitasababisha niweke taka. Mungu awabariki sana mlipotoa, Mungu awabariki.
Afisa miliki wa chuo na rais wa jumuiya ya wanafunzi wa serikali Chuo Kikuu cha Waislamu MUM wameeleza mikakati yao katika kutunza mazingira na kuendeleza jitihada zinazofanywa na wanafunzi hao.
Nazo tutatumia katika masuala ya kuweka taka na kwenda kuzidispose sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi tuna furaha kubwa sana kama serikali ya wanafunzi, kwa niaba ya wanafunzi wote, kwa sababu wametuunga mkono kwa kweli. Maana tulikuwa tunaulizwa vifaa vya kufanyia usafi havitoshi. Ni kweli havitoshi, na wao kwa umoja wao, kwa uchache wa pesa yao, lakini wameona wana kila sababu ya kuchangia hata shilingi 10 au shilingi hiyo kidogo ambayo imetusapoti sisi. Wameanza watu wa mass communication, basi waende na watu wengine kama bachelor zingine na vitivo vingine vyote waguswe na jambo hili, waone kwamba ni jambo la kila mmoja, si jambo la watu fulani.
Chuo utajitahidi utazitunza hizi ndoo na kutoa elimu kwa wanafunzi juu ya unawaji wa mikono ili kuepuka magonjwa ambayo yanatokana na mfumo wa chakula. Kwa hiyo tutatoa elimu na tunawaahidi kwamba tutaonyesha ushirikiano kwenye kuzitunza na kutoa elimu kwa chuo.
Zoezi hilo linahusisha viongozi mbalimbali wa serikali, wanafunzi na asasi za kiraia, lengo likiwa ni kuboresha hali ya usafi wa mazingira kwa maeneo jirani. Kutoka Morogoro, mimi ni Salim Alute, Alute Media.